Bid'a 83 baada al-mi'a, taqdimu araid ash-shakawa wa ilqa'uha dakhil ad-darih. Kutanguliza au kuweka araid ash-shakawa, vimemo vyenye mashtaka, vimemo, vikaratasi, vipande vya ngozi au kila ambacho kwamba kimeandikiwa juu yake. Wa ilqa'uha dakhil ad-darih, na kuviweka ndani ya kaburi. Daimin, kwa madai ya kuwa anna sahiba ad-darih, kwamba mwenye kaburi hilo yafsilu fiha, atatoa hukumu juu ya mashtaka hayo yaliyopewa. Yafsilu fiha. Bid'a 84 ba'da al-mi'a, rabtu al-khiraq ala nawafidh qubur al-awliya liyudhakkiruhum. Rabtu al-khiraqi, kufunga vitambaa, ala nawafidh qubur al-awliya, juu ya madirisha ya makaburi ya mawalii. Kaburi ambalo limejengewa kama chumba au kadha, kwa kwenye madirisha mule kuna vitambara tambara vimefungwa. Liyudhakiruhum, kwa malengo ya kwamba waliofunga vitambara hivyo wawakumbushe mawalii ili wasije wakasahau. Wayaqdu hajatahum, na ili wakidhi haja zao na shida zao. Kwamba walii akikiona kitambara kile, kile kiliwekwa na Fatma binti Qais, alikuja na shida yake fulani hapa, anamtatulia. Lengo vile vitambara vimkumbushe alwali. Kile cha bluu kule, kile kililetwa na kile ameleta Rajabu nani fulani hivi, ili wasije wakasahau wale mawalii katika kuwakidhia shida zao. Bid'a 85 ba'da al-mi'a, daqu zuwari al-awliya'i tawabitahum wa ta'alluquhum biha. Daqu, kugonga, zuwari al-awliya, wale waliozuru kuwazuru mawalii wanagonga nini? Tawabitahum, matabuti yao. Tabuti yanatengenezwa kwa mbao, mithili ya yaani kaburi ambalo limetengenezwa juu yake limejengwa kwa mbao. Na haya hupatikana katika makaburi fulani kule Misri, hata Mashia pia wanao makaburi hayo. Juu ya makaburi wanatengeneza, badala ya kutengeneza labda kwa tofali, wakatengeneza mbao kama tabuti. Tabuti huwa ni kwa mbao. Aniqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yam falyulqihi al yam bisa'il ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah, katika sura Taha. Mtu mweke kwenye tabuti, kwenye mbao iliyotengenezwa huku na huku, akawekwa Musa, mtupe kwenye bahari. Aniqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yam, kisha tupa katika bahari. Tabut, mbao iliyotengenezwa juu ya kaburi, wanagonga pale, gonga gonga. Wataalluqum biha, na kulikumbatia hilo tabuti, wanang'ang'ana pale, wanaomba. Haya ni katika mambo ya bid'a. 86 baada al-mi'a, ilqa'u al-manadil والثياب على القبر بقصد التبرك, kuweka handkerchief wa thiyab na nguo, shati, suruali, ala al-qabri, juu ya kaburi, biqasdi at-tabarruk, kwa lengo la kutabarruk, kutafuta baraka. Mtu ana handkerchief yake ameiweka, ana shati lake, ana fulana yake, biqasdi at-tabarruk, kwa lengo la kutafuta baraka. Na haya hufanywa na watu. Ukienda haji utaona vituko vingi pale kwenye Al-Kaaba. Huyu ameshitoa fulana yake kapangusa pale, wanawake wanaonekana wameshika chupi zao wanapangusa kwenye kuta Al-Kaaba. Ameambiwa akifanya hivyo ukirudi utapata mimba. Amehangaika na miaka 20 hajapata mtoto. 87 baada al-mi'a, imtita'u ba'd an-niswati ala ahad al-quburi. Imtita'u ba'd an-niswa, kupanda, imtita Ni masdar ya imtata, imtita'u baadhi an-niswa, yani rukub kule kupanda, ala ahadi al-qubur, kupanda baadhi ya wanawake kuyapanda makaburi au moja ya makaburi, wahtikakuha bifarjiha, na kujisugua juu ya kaburi kwa utupu wake, litahbala, ili apate mimba. Panda juu ya kaburi anajisugua pale. Kashaambiwa na shekhi wake, kadanganywa huko kwamba wewe nenda juu ya kaburi la shekhi fulani, jisugue pale, jisugue mpaka ukirudi basi jambo limekwisha. Haya yanafanywa na mashekhi wa kikhurafi. 88 baada al-mi'a, istilamu al-qabri, kugusa kaburi, kulipapasa na kuligusa, wa takbiluhu, na kulibusu. 89 baada al-mi'a, ilsaqu al-batni wadh-dhahri bijidari al-qabri, ilsaqu al-batni, kuligusisha tumbo, wadh-dhahri, na mgongo, bijidari al-qabri, kwa ukuta wa kaburi. Mtu anaenda pale tumbo lake analigusisha, akitoka pale agusisha mgongo, ameambiwa ndo matatizo yake yote yatamuondoka. Una shida yako wewe, basi kalikumbatie, kakumbatie ukuta wa kaburi la Sharifu Makarama. Ukitoka hapo mgongo wako uegemeze kwenye ukuta wake. Ilsaqu badanihi 90 ba'da al-mi'a, ilsaqu badanihi au shay'in min badanihi bilqabri, kugusisha mwili wake au chochote katika mwili wake kwa kaburi, au bima yujawiru alqabra, au chochote ambacho kwamba kina ujirani na kaburi, min udin, ima ni mti, wa nahwihi, na mfano wake. 91 baada al-mi'a, ta'firu al-khududi alaiha, kulisagarisha inaitwaje khudud, khad, shavu, ukawa unasugua kwa shavu lake juu ya makaburi, ta'fir. Wa'athiruhu thaminata biturab, athiruhu, sagarisha, yani ukuta wa kaburi huapa, wewe weka nini shavu lako, wajisugua kwenye kaburi. Umeambiwa ukifanya hivyo utapata baraka, hutofukuzwa kazini. 92 baada al-mi'a, at-tawafu biquburi al-anbiya'i was-salihin, kuzunguka na kufanya tawafu kama vile Waislamu wanavyofanya tawafu katika al-Kaaba. At-tawafu biquburi al-anbiya'i was-salihin, kutufu kwenye makaburi ya manabii na waja wema. Tulishayaona Kisutu, kuna kaburi fulani watu wanalizunguka kama vile al-Kaaba, sisi tumeona kwa macho yetu. Kufanya bid'a inayoitwa at-ta'rif, bid'a 93 baada al-mi'a, at-ta'rif 'inda al-qabr, kufanya ta'rif kaburini. Nini ta'rif? Wa huwa qasdu qabri ba'd man yuhassanu bihi adh-dhann. Maana ya ta'rif, qasdu qabri ni kulikusudia kaburi baadhi man yuhassanu bihi adh-dhann, ya mmoja wa wale wanaodhaniwa dhana njema. Ukalikusudia hilo kaburi la watu wanaodhaniwa dhana njema, yauma Arafa, ambayo ni siku ya Arafa. Walijtima'u al-'azim 'inda qabrihi, walijtima'u al-'azim 'inda qabrihi kama fi Arafat, na watu wakakusanyika mkusanyiko mkubwa kwenye kaburi la huyo anayedhaniwa dhana njema, kama vile watu walivyokuwa wamekutana kwa wingi katika viwanja vya Arafa, katika viunga vya Arafa, katika ibada ya Hija. 94 baada al-mi'a, adh-dhabhu wat-tadhhiyatu 'indah, kuchinja kwenye kaburi. 95 baada al-mi'a, tahari istiqbal al-jihati allati yakunu fiha ar-rajulu salih, tahari kupupia, istiqbal al-jihati allati, kupupia na kujitahidi kupata uelekeo wa upande ambao yakunu fiha ar-rajulu salih, katika upande huo yuko mtu mwema, kuna mtu mwema, kuna kaburi la mja mwema huku upande huu. Wakati dua, wakati wa kuomba dua, kwamba mtu haombi dua aulizia hapa kuna kaburi la sharifu, alipo liko wapi, kulia kushoto, liko huko mbele yako, basi aelekee upande ule ili aombe dua.
96 بعد المئة الامتناع من استدبار الجهة التي فيها بعض الصالحين. Al-imtina' kujizuilia, min istidbari aljihati allati, kutokamana na kuupa mgongo ule upande ambao fiha baadhi salihin, katika upande huo yako makaburi ya baadhi ya watu wema. Mtu anaona kwamba ni vibaya kuupa mgongo ule upande ambao kuna makaburi ya waja wema. Yote yanafanywa na masufi. 97 بعد المئة قصد قبور الأنبياء والصالحين للدعاء عندهم رجاء الإجابة، kuyakusudia makaburi ya manabii na waja wema liduai indahum, kwa lengo la kuomba dua kwao mbele zao, rajaa alijaba, kwa kutaraji malipo au kwa kutaraji kukubaliwa maombi yao. 98 baada almia qasduha lisalati indaha, kuyakusudia hayo makaburi kusali mbele yake. 99 baada almia qasduha lisalati ilaiha, kuyakusudia kusali kuyaelekea. 200 qasduha lidhikri walqiraati wasiyami wadhabhi, kuyakusudia hayo makaburi ya waja wema kwa lengo la kufanya dhikri, walqiraa na kusoma Qur'an, wasiyam na kufunga, wadhabhi bal na kuchinja. Moja baada 200 atawassul ila Allah ta'ala bilmaqbur, kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia aliyezikwa. Mbili baada 200 aliqsamu bihi ala Allah, kuapa kwa aliyezikwa huyo, ala Allah, juu ya Allah. Ukaacha kuapa kwa Allah ukaona apa kwa aliyezikwa. Tuliona maneno ya alimamu Shaukani huku nyuma rahimahullah akisema wako watu ukimwambia apa kwa jina la Allah kama wewe hukufanya hili jambo na yeye huyo bwana amelifanya, ataapa kwa kuto kuliheshimu jina la Allah. Lakini huyo huyo ukimwambia apa kupitia walii wako fulani, basi hawezi kuapa kupitia walii wake fulani, jinsi anavyomaadhimisha na kumtukuza kushinda Allah tabaraka wa taala. Tuliyasoma hayo. Bid'a ya tatu baada ya 200 an yuqala lilmayiti au alghaib min alanbiya'i was-salihin, an yuqala lilmayit au alghaib min alanbiya'i was-salihin, kusemwa kwa mayit au kwa niaba ya aliye ughaibuni ambaye hayupo miongoni mwa manabii na waja wema, ud'u Allah au is'alillaha ta'ala li. Mtu anaomba, ewe shekhe wangu huko kaburini uliko, ewe nabii huko kaburini uliko, ewe shekhe wa kijiji huko kuzimu uliko, tuombee kwa Allah. Haya nayo yote yameingia katika, bali yanaingia katika shirki, sababu hawa Allah anasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum yawma al-qiyamah yakfuruna bishirkikum. Hata ukisema kwamba simuombi huyu mimi, tutakwambia ni sawa na wale makafiri wa Maka wamesema ma na'buduhum, hatuwaabudu sisi kina Lata hawa wala haya kina Uzza wala kina Manata illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Na wewe kadhalika kuja tofautiana na hawa. Bid'a ya nne baada ya 200 al-istighatha bil mayyit minhum kaqawlihim, kuomba msaada kwa mayit, kaqawlihim, kama ilivyo katika kauli yao, ya sayyidi fulan aghithni, ewe sayyidi wangu fulani niokoe, au unsurni, ninusuru ala adui, ninusuru juu ya adui wangu. Hii ni shirkun akbar naqilun anil milla, yamtoa mtu katika mila ya Kiislamu. Bid'a ya tano baada ya 200 i'tiqadu anna almayita yatasarrafu fi al-umuri duna Allah ta'ala, kuitakidi kwamba mayit yatasarrafu fi al-umuri, anazo wa kutasarraf na mambo, kuyafanya, kupitisha, kurudisha, kuleta, kutoa, kunyima, kufanya, kuleta jua, kuleta mvua, kuleta ukame, duna Allah ta'ala, pasina Allah mtukufu. Hii ni shirkun akbar naqilun anil milla. Bid'a ya sita baada ya 200 al-ukufu inda al-qabri wal-mujawaratu inda, kukaa itikafu makaburini kama alivyokuwa akifanya nani? Muhammad Ilyas. Muhammad Ilyas wa at-tabligh, kiongozi wa tabligh Muhammad Ilyas alikuwa anafanya itikafu kwenye makaburi.
kama walivyoandika kwenye vitabu wakibainisha hali za jamaatu tabligh. Walmujawara inda, na kuwa na ujirani na kaburi, ukawa mara zote huko kaburini makaburini tu. Bidaa ya saba baada ya 200, alkhuruj min ziyarati almaqabir allati yu'azzimunaha ala alqahqara. Alkhuruj, kutoka, min ziyarati almaqabir, kutoka katika kuyazuru makaburi, yani ukatoka kwenye maziara, allati yu'azzimunaha, maziara ambayo wao wanayaadhimisha na kuyatukuza, ala alqahqara, ala alqahqara, kwa kinyume nyume. Kwa maana walii huwezi kumpa mgongo, mawalii huwezi kuwapa mgongo, watokaje ukawapa mgongo mawalii? Haya pia yameshaonekana kule haji kwa baadhi ya mahujaji, wameshaambiwa mkwao huko na wao wa batil kwamba usitoke Maka pale msikitini kwenye Kaaba eti umeipa Kaaba mgongo alafu utafuta mlango kwa mbele yako. Toka kinyume nyume mpaka ufike mlangoni. Na wameshaonekana hawa watu, wallahi alazim, mtoto wa kinyume nyume. Kwa nini? Ameambiwa asiipe mgongo ile al-Kaaba. Na haya yangekuwepo tungebainishiwa na masahaba kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawatakuwa na ghera ya dini wakawashinda waliotangulia. Ya ngapi hiyo? Ya nane baada ya 200, qawlu ba'd al-mudarwishin, qawlu ba'd al-mudarwishin alwafidina ila al-mudun, qawli ya baadhi ya madarweshi, darweshi hao, qawlu ba'd al-mudarwishin alwafidina ila al-mudun, wanaokuja katika miji, likhususu ziyarati quburi man biha min al-awliya, kwa lengo la kuzuru makaburi ya waliomo humo katika miji hiyo, min al-awliya, katika mawali, wal amwat, na waliokufa wengine, inda iradati al-audati, so al-aubati kosa, andika al-auda, inda iradati al-audati ila biladihim, pale wanapotaka kurejea makwao. Kule imeandikwaje? Al-auba, andika al-auda, hiyo ni kosa la uandishi. Inda iradati al-audati, pale wanapotaka kurejea makwao, husemaje? Husema al-Fatiha lijamii sukani hadhihi albalda, Fatiha kwa ajili ya wakazi wa mji huu wote, sayyidi fulan wa sayyidi fulan, sayyidi wangu fulani fatiha hiyo imhusu, sayyidi wangu fulani fatiha hiyo imhusu. Wayusamihim, na wanawataja kwa majina, wayatawajjahu ilaihim, na wanawaelekea, wayushiru wayamsahu wajha, na akiashiria kwenye kaburi, bali na anajipangusa uso wake. Mambo mengi kabisa mambo ya kibidaa. Bid'a ya tisa baada ya 200, qauluhum, ni kule kusema kwao, assalamu alayka ya wali Allah, amani ya Allah iwe juu yako ewe wali wa Allah. Al-Fatiha ziyadatan fi sharafi nabii, Fatiha izidishe cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal arba'ati al-aqtab, na vigogo vinne. Wal arba'ati al-aqtab, na vigogo vinne. Qutbu ni sayyid, qutbu alqaum sayyiduhum, kama alivyosema Ibrahim, Hafidh Ibrahim kwenye beti zake zile. Anasemaje Hafidh Ibrahim? Ahyauna la yurzaquna bidirhami wa bi alfi alfin turzaqu al-amwatu ma li bihadhi an-na'imin bihufratin qamat ala ahjariha as-salawatu. Alafu ويقال هذا القطب باب المصطفى، ويقال هذا القطب ndio wingi wa neno aqtab, qutbu. ويقال هذا القطب باب المصطفى ووسيلة تقضى بها الحاجات, na husemwa kwamba hadha alqutbu, yani kigogo hiki, babu almustafa, hiki kigogo ndio mlango wa kukuelekeza kwa Mtume Muhammad, lazima upitie hapa. Hadha alqutbu babu almustafa wa wasilatun, na kigogo hiki ndiyo njia, tuqda bihi alhajatu, Tuqda biha alhajatu, haja za watu hukidhiwa kupitia huyu. Kwa hiyo ukitaka shida zako kwa Bwana Mtume lazima upite kwa hadha alqutb alfulani, wa qutb alqaum sayyiduhum. Kwa hiyo qutb wingi wake ni neno aqtab, ni maneno yametoka kwa masufi sana, husikika masufi. Wal anjab ni wingi wa neno an-najib. An-najib, an-najib moja, wengi anjab. An-najib al-fadhil, mwenye ubora, mbora. Al-anjab wa bora. Wal arba'ati al-aqtab wal anjab wal autad. Autad al-balad wanaitwa autad al-bilad, vigingi vya mji, vigingi vya mji. Na maneno haya yote ni maneno ya masufi wakiwatukuza wale mashehe wao wakubwa. Huyu ni kigingi. Wa Firauna dhil autad wa hamalat alkitab, hapo imeandikwa wa humala, sawa sawa ni wahamala. Wa hamalat alkitab wal aghwat, wabebaji waliokibeba kitabu cha Allah. Wal aghwat, na waokozi wanaookoa. Maneno ya kuchupa mipaka hapa. Katika hawa al-arba'atu al-aqtab wal-anjab wal-autad wa hamalat al-kitab wal-aghwat, Allahu a'lam, lakini huenda wanawakusudia wale viongozi wao wanne masufi, kama wanavyosema katika baadhi ya vitabu vyao, innal arba'ata, ndo hapa al-arba'a, innal arba'ata al-aqhah yajtami'una marratan fil 'am wa yudabbiruna umura al-khalaiq al-badawi wa shuraka. Hakika kuna vingunge vinne, vingunge vinne hukutana mara moja kwa mwaka, mara moja tu kwa mwaka wanakutana hao, wanapangilia mambo ya walimwengu. Nani nani katika hao wanne? Wa kwanza ni al-Badawi. Kwa katika hawa al-arba'atu al-aqtab wal-anjab yupo al-Badawi, na yuko pia ar-Rifai, na usikute pia yuko Muhammad Nabahani an-Naqshbandi katika viongozi wao. Wa ashabi silsila, watu wa silsila. Wa ashabi at-ta'rif, silsila wanakusudia nini? Allahu a'lam. Wa ashabi at-ta'rif wal mudarrikin bil kaun, wa ashabi watu wenye maarifa, wal mudarrikin bil kaun. Allahu a'lam. Maneno ya kisufi haya, ima mudarrakin au mudarrikin kama walivyoandika, wenye kuudiriki ulimwengu, mudarrikina bil kaun, wenye kuudiriki ulimwengu. Ikitokea jambo basi wao wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo katika ulimwengu huu. Ndio haya tuliyosema kwamba wanakusanyika kwa mwaka mara moja, wanapangilia mambo ya ulimwengu, Badawi na washirika wake watatu. Na bila shaka ukilielewa hili utaelewa yale maneno yaliyosemwa na baadhi ya ahlul ilmi katika watu wa tauhid kwamba washirikina wa zama zetu shirki zao kubwa kuliko shirki za kina Abu Jahal na kina Abu Lahab. Washirikina wa zama zetu shirki zao ni kubwa kuliko shirki za kina Abu Jahal, kwa sababu hawa wa zama zetu wanamfanyia shirki Allah katika uluhia pamoja na rububia pia. Wale wakale kina Abu Jahal na kina Abu Lahab walimshirikisha Allah katika uluhia, ama katika rububia walikubali. Ndio ukisoma aya kwenye Qur'an, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah, ukiwauliza nani kawaumba wao watasema ni Allah. Na ile aya katika sura Yunus inasemaje? Katika sura Yunus, amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Nani anamiliki usikivu wenu? Waulize Muhammad wa makafiri wa Makka, nani anamiliki usikivu? Nani anamiliki uoni? Nani ambaye kwamba anatoa kiumbe hai kutokamana na kiumbe kifu, na kiumbe kifu kutokamana na kiumbe hai? Waman yudabbiru al-amra, nani anayeendesha mambo? Jua, mvua, pepo, kadha, mawimbi ya bahari yakaenda akarudi, yamekupwa, yamejaa.
Fasayaquluna Allah, watasema makafiri wa Maka, yote haya hufanywa na Allah. Wameikubali tauhid rububiyya japo haikuwafaa. Hawa wa leo hawakubali tauhid rububiyya kwa kuwa haya wanayosema hapa, huu ni ukiukwaji katika tauhid ar-rububiyya na uluhiyya kadhalika. Hawakumkubali Allah katika uluhiyya. Kwa shirki za washirikina wa leo ni kubwa ukizilingamanisha na shirki za makafiri wa Makka, kina Abu Jahl na kina Abu Lahab. Wasaili awliya illahi ala al-umumi kafa, na mawalii wote wa Allah, al-Fatiha hii iwapate jam'an ya hayyu ya qayyum, kwa pamoja, ewe uliye hai, ewe unayejisimamia nafsi yako, msimamizi wa ulimwengu wako. Bado wanaendelea hapa kusema maneno yao kwamba Fatiha hii izidishe sharafu ya Nabii Muhammad na vigogo vyetu vinne, al-arba'at al-aqtab al-anjab al-awtad hamalat al-kitab wal-aghwat wa ashabi silsila wa ashabi at-ta'rif والمدركين بالكون وصائر أولياء الله على العموم كافة جمعا يا حي يا قيوم. ويقرأ الفاتحة، kisha anasoma al-Fatiha, akimaliza wayamsahu wajhahu biyadayhi, anajipangusa uso wake kwa mikono yake miwili, wayansarifu bidhahrihi, kisha anaondoka kwa mgongo wake, haelekei ule upande ambao kuna kaburi la walii. Haya yapo. Bid'a ya 10 baada ya 200, rafu al-qabri walbina'u alayhi, kuliinua kaburi na kulijengea, kuliinua zaidi ya makadirio yake shibri, na kulijengea kwa tiles, kwa marumaru au kwa tofali au kwa mbao au kwa tabuti au kwa kadha. 11 baada al-200, at-tawsiyatu bi an yubna ala qabrihi, bi an yabni ala qabrihi binaa. At-tawsiyatu bi an yabni ala qabrihi binaa, kuhusia kwamba mtu fulani katika watu wake ajenge juu ya kaburi lake jengo. Bali nikifa nijengee jengo juu ya kaburi langu, jengee, nitengenezee kubba au nitengenezee mashhad. Tajsisul quburi, bid'a ya 12 baada al-200, tajsisul quburi, kuyapaka jasi makaburi, chokaa au rangi yoyote,